Ndio vile. Unaona? Sasa mimi nilikuwa niko naikala, nikaanza kuwaza na napika mahesabu, nasema da, humo mimi nitampata je?
Yaani mimi
Ndio nikaona hata leo ifo nikutinge hapa.
nakusikia.
Maana tena acha tu nikwambie tu ndio vile, vraiment mimi nakupendaka moya, hawezi tu yua.
Yaani wewe unanipenda mimi?
Sana maana tu ni kitu kenye hawezi yua.
Yaani mimi sikutaki, sikutaki, sikutaki. Yaani hatujaendana kabisa, hatujaendana.
Da. Wewe unapaswa tu nipende mie. Juu nitakuonga bya mingi, mamangu anachuruza mango, nitakupa mango ya mingi sana. Maya mado, panda kurezo, biote bile shuta utakuwa na vivala.
Yaani mimi sina shida, yaani sina shida.
Ma merci chérie, nitakupatia da.
Sina shida, niache. Sina shida vitu vyako.
Sa ushikue hata na wasi, mi make mie kwangu make ushikue hata na wasiwasi. Vyote vya wewe utataka mimi nitakuwa nakupa. Mem unipende tu kwa.
Yaani wewe. Kwanza naona unanicheleweshea muda hivi.
Hey. Muda kani tena niende jamaa. Shu sama sogea kwako. Siku kwa mbele lakini haiko vile.
Sitaki. Sitaki.
Upendi?
Sitaki.
Utanipenda tu. Basi mimi niko na kosa gani? Niko na bunya kusura.
Hujaendana na mimi ndo nakwambia hivi.
Utanipenda. Tukue kimoya. Nitakuwa nakukeresha na kupeleka wapi, naenda na we hivi, na kupeleka mafashi ya mingi nitakutembeza mie.
He, yaani wewe.
Hey, wao yui tu.
Yaani wewe hujielewi kabisa. Niache.
Shughuli kwanja bama.
Niache.
Katoto kwa kujaka. Uko nguvu za vile kitika. Acha tu nitakafata tu.
Nachunga pumzi yangu, siku nikifa naenda kuchukua nyingine.
Kwani hivi na mimi nikitaka kufa tena kujia eti unipe nyingine
Nana akupe sinya kwangu nimehifadhi, kama utachunga na wewe chunga tu.
Eti mimi sinaga waga nina ziwili tu eti.
Wanataka jibebe, ujibebe mwenyewe.
Karibebi. Kweli.
Niambie sasa.
Sasa hivi kwa nini yule sisi Tachani eti ananipenda mimi eti?
Unajua tena pale tulipozungukia.
Eti ni pale tulipoondoka eti ndivyo ulivyosema eti.
Si tulizunguka kama pela.
Tulizunguka wa hapa eti. Ruindo nini eti?
Unajua shobo zanaonyesha mademu hivi.
Kumbe.
Sasa hivi ameshatumiliki.
Sasa mimi nina yule mdemu ambaye anaitwa Janet eti. Eti ananipenda sana hivi kwa nini eti?
Wewe si unajua tena. Mimi na yule demu ambaye anaitwa Kimodo. Sasa hivi dole gumba ndo kwangu, msinuie, msinuie. Utakufa bure.
Eti wanakuua wewe, wanakuua wewe.
Si ndio hapo sana shangaa.
Kumbe wanakuua sana.
Ndio hivyo. Naona kujaga na ukali. Mpaka umenistua, pressure inaenda zidi speed.
La basi ingefaje? Huyo anakuwa huyo akili yake.
Tunaona kisa na kwaga. Muangalie tu.
Eti mimi nakuka je nini eti?
Anije mwe.
Tunamshukuru Mungu hapa tupo salama kabisa.
Muko bien.
Sana.
Hivi basheri bako ajionea nini lakini?
Sikia huku.
Eti anasemaje tena yeye?
Eti basheri wanajivunia nini? Yaani mademu wanajivunia nini?
Juu sasa mimi natoka kutongoza kama kasheri hapa. Kana nikaangalia hako.
Jamani, kupendwa raha.
Naisira kupendwa mimi heri.
Napendwa mwenzenu naona raha.
Eti kakataliwa heri.
Upole, usijali, lakini yote ni maisha
Nisha ukapanga yote maana nakambia simwe peke mnaweka kama mamangu anachuruza manguo.
sana.
Kweli.
Nisha ukambia sasa nitakapatia manguo nitakuwa nakaibia hata zimu tatu nakapelekea mewapi kalikata.
Eti wewe, eti kisa wewe.
Sasa mwe bana bapendaje mwe?
Tatizo yawezekana wewe una mkosi.
Waje.
Waje?
Eti inatakiwa eti uondoke, inatakiwa eti twende.
Mwambie.
Wapi?
Eti kwa mgando eti.
Muganga.
Kwa mgando.
Ndio afaje?
Afae je, mwambie huyo hapa hakutikizika.
Eti inatakiwa eti akugusa ziwili ziwili eti.
Aya nitunze mie.
Kugusa ziwili ziwili.
Mi basi mimi nagonjwa.
Unagonjwa.
Nini?
Ingekuwa ugonjwi usingekataliwa na mademu.
Eti twende kwa mganga eti akukutengenezewe. Twende. Mtengeneze yewe eti.
Tatizo yake huyu siku hizi alikuwa anajiweka busy sana na sisi.
Salama salama.
Eti kweli. Eti wewe mbafara
Sasa mwe sasa unaanza ile Kiswahili yenu muona ni Mungu anipelekesha mubaya.
Hamna, sio hivyo. Cha muhimu wewe akupeleke.
Eti mimi nikupeleke sana.
Wewe ndo ukatibiwe.
Wewe unapaywa kwa ule
Yeye mwenyewe anajua, sio mimi.
Sasa huo akili ya hivi ndio atanipeleka.
Eti mimi naweza sana, mimi naweza.
Nafikiri ni yeye, wanadamu ndio walimfanya hivyo.
Ni hatari.
Lakini ila pole sana lakini ndugu yangu.
Sasa mwe mnafanya je, mnipeleke bashi twende kule.
Kwa hivyo eti twende eti tuondoke.
Mimi nitabaki
Wewe unatakiwa ubaki, eti twende eti.
Mwende nyinyi wawili, mimi nabaki kwanza hapa.
Eti twende sasa
Sasa akili ya hivi huyo atanifikisha kweli
Atakufikisha vizuri, wewe nenda.
Twende.
Namwamini sana huyu.
Twende.
Akili yake kwa sababu aliangukia muwese.
Twende.
Ndio kisa na kuaga hivyo. Sio yeye, wanadamu ndio walimfanya hivyo.
Hapa alijua kumfaa kweli.
Kabisa.
Toro pro. Ndo mizimu ya kule kwetu. Mumanye mbuko no mwa wemo. Mumanye byoko.
Ndo huku kweli.
Bakoko. Bakoko. Kabla tamuningela byenu bimisa ibi pepe mbesira yenu nne nabo manyamu mu.
Eti miguu iwe.
Peku. Peku. Kyoto, peku. Kwanza wewe ndo musika nabo manyao. Usibiweke nani nangu ale be abyo ase nini to hakuna kaba mwizi hapa. Weka chini, aseje tobe. Weka chini. Seje. Karibuni ambesira, nilisema muvule na mwingi leo. Taulisenga. Mimi ni siku amucha hii.
Tuweke kelele, tuweke kelele.
We, mbesire yako jua bozo ya ine. Tolo pro.
Kweli.
Pita jua.
Kweli.
Oviven. Taulisengo byoko bochwa eta. Mtezazia. Ndo wewe.
Eti ndo mwenyewe.
Mimi sijakuuliza wewe umetole musika wewe ulimleta tu isemu. Wewe ndio nulu. Ha? Ndo wewe.
Ye njo ananileta huko.
Kweli.
Ninasema jina yako ya njoo ananilete nishike hapa.
Mimi si hata bienu ye njo ananileta.
Eri kweli, eri ana makatatizo.
Sasa wewe uko na gundu na omona obe watu na gundu kweli.
Kweli kabisa.
Uko na gundu bana bana.
Kweli.
Unaona mwa lo.
Ana tundu, eti kweli, ana tundu.
Lo vile meso. Ye bene bene gundu au kwaka na pendo na mademu. Uko na gundu we.
Ana tundu.
Bashiri bana ikatala mubaya sana.
Bashiri wa muema obe. Na hivi hivi nne waola bene bene ni nsotumelo makeke.
Kweli.
Na nisha kuona hadi mkio mpaka naanza kujiona.
Kweli kabisa, kweli.
Maana hapa uitafika anu yewa.
Ana tundu huyu, ana tundu.
Taulisenga ni siku mukisenga senga vitu. Unajua kagisi wanakuwaka napokea ete nchinga.
Kweli.
Uko manya niko nakuuliza wewe.
Hapana.
Hapana. Fanya sasa. Maana bana pima uonyeshe.
Beba,
Kuja nipime na bure.
Kweli, kweli. Kweli, kweli. Kweli, kweli.
Umeona hiyo?
Hivi hivi ndivyo wanavyofanyaga eri.
Hivi Fanya upokee.
Twende basi.
Wewe, una wanga wa solemo ili shika ateke muela.
Wewe Kweli.
Fanya uishike.
Uko na kakata.
Shika dawa mbesira ya kuwa mimi ndo niko nakataliwa. Hapana hiyo ya hivyo mbesira yako hapa na ula tano niseme uchukue dawa. Chukua.
Eri uchukue hivi eri.
Maki dawa yo saidia yao ile kila eto wako ndacho.
Kweli. Kweli.
Fanya sani kupe.
Kweli eti hivi heri.
Kunja mkono.
Eti hivi.
Kunja
Hivi, unakuja hivi heri. Kama hivi. Eti kaza wewe, eti kaza.
Kaza mkono.
Kaza mademu wote wakupende wewe.
Wewe upendi kupendwa.
Ndio hivyo.
Hii hayo ficha leo chaino ile. Na hii mshumaa ukifika kunyumba uiwashe uiname. Wike ukuinamishibwayo.
Kweli.
Uinamayo. Kuna kukawia uiname mako mona ite nyota usisile su yolo tenda ule ni wewe.
Kweli kweli.
Mimi niko pe mungano utango yope mona bibi kweli wachomba lolo faranga.
Kweli kabisa kweli.
Hakuna kukawia.
Kweli.
Kush!
Eti tuondoke.
Embesire yenu mambuzi mutoke.
Twende.
Njua. Tolo bro.
Wa kizazi kipya, wa kizazi kipya, wa kizazi kipya. Wabembe tutake nini?
Yaani nimefurahi sana shoga yangu.
Dada,
What?
umebarikiwa, umekutana na Masihi. Iniave chapongwa ya malungu amulemu na kila lusuku.
Mimi nitajuaje kama wewe kweli ni Masihi?
Nimetoka mbinguni leo hii. Umebarikiwa kuliko wanawake wote. Nina namba ya kila mtu. Nimeona umenipigia ndo ikabidi nije mara moja. Lakini nimekuja kwa taarifa moja. Ebu sogea, kwa kuwa umebarikiwa kukutana na Masihi. Kwa maana Yesu ndiyo mimi nazungumza kwa kila mfano. Mtu mmoja alilima shamba la mizabibu akalikodisha, lakini alivyokuja kunyang'anywa alitamalaki. Wasangana na Masihi mwene vyake byose.
Sasa
Taarifa moja nimekuja nalo. Kumbuka tumeambiwa tuweke hazina wapi?
mbinguni.
Kwa hiyo hazina inatakiwa iwekwe mbinguni. Wewe kwa nini huweki hazina mbinguni wakati unakalia ukahaba na hela unaingiza, ila uweke hazina? Yaani umemsahau Masihi wako.
Yaani nitakupa chochote nilichokuwa nacho.
Unatakiwa ulete, kwa kuwa nyumba yako ambayo inaandaliwa mbinguni mna hela nyingi kama shilingi ngapi?
Kwa kila kitu nilichokuwa nacho humu mna hela nyingi sana. Mimi sijahesabu kabisa, yani zipo nyingi.
Usimkosee Bwana Mungu wako. Unatakiwa useme humu mna shilingi ngapi?
Yaani zipo kama milioni 30.
Na hizi ulizonipa zinanunua bei gani?
Mimi sijajua.
Nataka Mungu Baba wangu akubariki, kwa kuwa atakubariki kupitia mimi.
Amina.
Bila ine tunabarikiwa Bwana. Najua kuongea kwa kila lugha, hata Kibembe pia natumia.
Amina.
Kifuleru pia natumia. Sema amina.
Amina.
Kwa hiyo umebarikiwa sana. Angalia, nimekufuata baada ya maombi yako ya juzi nimeyasikia. Ndio imesababisha nimekuja kukuona mara moja.
Nashukuru sana bwana. Nafurahi.
Na nyumba nataka ishe. Pumbavu wewe. Nilikutongoza ukanikataa. Sasa si umenipa vya kwako. Pumbavu mkubwa wewe. Na wewe na mganga wa kienyeji nyote mmenikosea. Leo nimejibadilisha Masihi, wajinga wakubwa nyinyi. Tawakoma na hivi hivi ndivyo nitakavyowala nyote. Pumbavu nyinyi. Na walipiza kisasi. Mimi na kisasi kikubwa, mimi na kisasi. Na bado unu mwayo no mulo chembesile tubwa bene. Mwatapeli ine mwalia ine faranga embesi shini itakutongoza kwa katala we imbwa. Nisha beba matelefoni Android na zote nitauzisha.
David Records.
Wa kizazi kipya, wa kizazi kipya, wa kizazi kipya.
Umekutana na Masihi.
Nimekutana na Masihi.
Bwana yunawe.
Unamye.
Umebarikiwa kuliko wanaume wote.
Mwanamke ndo nakuwaka nabarikiwa buchila Yesu.
Na wewe pia umebarikiwa.
Nimebarikiwa kama nani ubusu barikiwa.
Sikiliza nikwambie mzee. Kuna jambo moja ambalo unatakiwa ujue. Yaani upo mbali sana na umungu. Unakaa unawadanganya watu kwa mambo yasiyofaa.
Mungu ndo kochobe.
Kwa hiyo Masihi nimekuja kukuonya, hutakiwi kufanya hivyo tena. Na kitu kingine mzee, unatakiwa utoe kila ulicho nacho. Angalia, tumeambiwa tuweke hazina yetu wapi? Mbinguni, ambapo hakuna nyundo wala kutu.
Mbinguni. Kutu.
Kwa hiyo unatakiwa uweke hazina yako mbinguni. Nimetumwa na Baba nije nikuambie jambo moja, kwamba nyumba yako imekosa mabati kwa kuwa kila mmoja ana makao wapi? Mbinguni. Kwa hiyo nyumba yako wewe imekosa mabati, leta ulicho nacho ili nyumba yako mbinguni ikawekwe mabati.
Ono mwana ale muja. Ole muja. Kwanza obenicho.
Ha?
Fyoto na kuyua. Obitio nakabitile dawa ya mapenzi.
Mimi ni Masihi.
Wewe ni mafyoto ubio nakabilile dawa.
Acha usipate laana.
Manake bino simu ondo chota pe.
Mimi ni Masihi.
Imbwa.
Mimi ni Masihi.
Umasihi wa wasichwa ole na ino itanga yobe nini wakabilobe.
Usipate laana mzee.
Usipate wa mlumiano usipate kwanza mimi niliko ile tu akuchilobe abo alumiana imbwa yako.
Mimi ni Masihi.
Bana bachino suku etima kuna benwe. Ende ile pindi ya kwanza na ya kileta ule. Enwe changa makoroko na kusanya mu wa akukufaka nini ukubuchiwa Yuda ni kusenga nabi o. Ya imbwa we.
Kwini wa kijiji Ekondo pamoja na Bolo.